Mkumbatie kwa nguvu yani, unajua yani sini nyepesi nyepesi.
By the way, jamani, by the way, kitu msichokijua kwamba Zebu anapenda sana sini za romantic.
Napenda sana yani.
Anapenda alafu
Kekeni ovyo ili rahisi tu kutoa.
Kuweka tumemsaidia ila kutoa anatoa peke yake.
Chini. Ongea akaonekana sababu yenyewe.
Bado iko vipi kaivamia? Mimi ananikwaza.
Hapana, sio kama nakukwaza, ushaniingiza.
Na kwanza leo umenikera kinoma, yani leo uje saa ngapi ile juzi?
Anafanya figisu sana. Jana hajatoka kabisa kwenye cover, sawa?
Wewe umewekwa, wewe umewekwa.
Kipindi hoja kuniweka sawa? Kaja akatukusuka mtu wa nani kaniweka mimi.
Una akili Mungu.
Na mimi
Anafanya figisu sana. Jana hajatoka kabisa kwenye cover, sawa?
Wewe umewekwa, wewe umewekwa.
Kipindi hoja kuniweka sawa? Kaja akatukusuka mtu wa nani kaniweka mimi.
Akasema ile picha zilikuwa mbaya.
Kwa nini asituambie? Kwa nini katupiga? Usikie katupiga bwana, sasa picha imetoka vibaya sasa. Bwana Pablo picha imetoka vibaya sone.
Babu.
Na uchukua hata mzuri hapo
Basi mimi sitengenezi, tutakuwa na nani basi tutakuwa najiweka mwenyewe. Sasa mimi naona unanipa lawama bure.
Acha, eh. Aache, mwache. Aache, sitengeneze.
Mimi leo tutapiga picha mchana, sawa?
Ende
Mange ikiwa upo, sawa?
Na mimi utanipiga picha.
Sasa kila mtu atalalamika, atanipa lawama, kila mtu sijamuweka.
Tunakupa lawama, tunakupa lawama kwa sababu utatupigaje picha ya cover afu tuweki?
Oa, nisikize. Mimi kwa uhusika ninaocheza, hata usiponiweka kwenye cover, watu watajua kama nipo. Kwa hiyo Pablo wewe ng'ang'ania kuwekwa kwenye cover, wewe ng'ang'ania, wewe ng'ang'ania, wewe ng'ang'ania, na wote mng'ang'anie.
Mimi sio ng'ang'ania, sawa? Mimi sio kwamba nang'ang'ania.
Wewe.
Mimi sio kwamba nang'ang'ania. Mtu ambaye ajali kukaa kwenye cover ni mimi, sawa?
Sasa bwana laumu, bwana laumu, bwana laumu.
I don't care, sawa? Nakulaumu kwa sababu umeninyanyua, nimelala sawa. Njoo pige picha ya cover. Ah, sawa, nanyanyuka napiga picha ya cover baadaye kashangaa cover sipo.
Mimi sipendi bana, mtu aachagi jambo lipite, yaani muli kila siku, hawezi kuacha jambo likapita. Amefika aje bado iko vipi kaivamia? Mimi ananikwaza.
Hapana, sio kama nakukwaza, ushaniingiza.
Na kwanza leo umenikera kinoma, yaani leo uje usiku saa ngapi ile juzi? Toka hapa.
Sio vizuri kumuingiza mwenzio.
Amenikwaza bana, ananikera.
Nitakuja kupiga mbao huo nipetekesi.
Basi, stand by.
Yaani nitakuja nipetekesi kwa ajili yako.
Kwa hiyo huyo ni mkorofi, mwanamke wakoje mkorofi?
Mimi sio mkorofi.
Mbona Nora amenyamaza? Ah, na wewe tuangalie basi mzee wa shuti.
Mm, Hapana, nyinyi ndio mnafanya mtu aongee.
Ah, kaa hapo, kaa hapo pembeni, kaa hapo pembeni.
Wewe Kwa mimi ndo niliveti.
Fresh mwanangu Pablo ruhusu. Eh, Pablo apiga nyaya. Twende, twende.
Stand by.
Ah, toka, toka. Toka, kaa pembeni, okay?
Guys, haya ilikuwa ni maandalizi ya Albastini episode ya 37 kama mnavyoona.
Kofia.
Iko pale kwenye sofa la pale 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 ninapokaaga nimeliona.
Sasa unaona ungeelekeza mdogo wangu.
Unapiga kelele sana.
Ngoja, Unataka ufanye hivi. Mdogo wangu, kofia ipo kwenye sofa.
Feki malizana nayo huyo basi.
And
Alafu Feki anamteteaga sana Muli, sijui kwa nini. Na, twende mwanangu.
Sababu mimi ndo baby wake ni.
Twende na kushuti.
Kama mnavyojua jamani, likijaga swala la kushuti sini zinazomhusu Nora na Muli, basi kunakuwa kuna utata mkubwa sana mpaka mje mshuti, basi mmetumia nguvu kubwa mno. Hadi sometimes inanibidi mimi nitumie ubabe wangu ili tuweze kushuti.
Yaani watu sijui wanatakia nini jamani. Twende mwanangu.
Stand by.
Okay?
Serious? Action.
Basi ukafika ule muda wa kushoot na tukawa serious kidogo.
Umerudi muda gani? Kwa nini ulikwenda wapi? Samahani jamani, chafya tu imenibana imenibana.
Hapo tafuta gia sasa.
Kama mnavyojua jamani, kuna vitu unaweza kuvizuia lakini sio chafya.
Ndani kama ni chafya. Tunakuja tunaanza.
Basi mimi chafya ilinizidi na nikashindwa namna ya
Anzeni hapo hapo kwenye.
Watu watafuta
kuizuia.
Oa, chafya imenibana toka muda kidogo naibana.
gia.
Simuona kwa nageukia hivi. Pablo kama ameniona nageukia hivi. Ah, twende.
Naomba.
Shika.
Sasa mbona unani?
Basi na hapa ilikuwa mwanzo kabisa. Mimi naongea na Nora kuhusu script, yeye anaangalia TikTok. Da!
Naangalia barabara nini?
Sawa.
Mimi najua umesoma, afu watu watutambia.
Frenki wa Pino,
Sijasoma Frank.
Ulikuwa unasoma hapa?
Pablo 45 Kitengo.
Frank Pablo tayari.
Nisomee.
Oya. Yaani mtu anasoma script, sikia sasa Frank, mtu anasoma script, alafu anataka kuja kukutambia, "Oh, sijasoma," ili ukifika pale akufiche.
Nisomee.
Sasa siingii kwenye mtego wako.
Bado
Siingii kwenye mtego wako. Hii ilikuwepo hapa.
Mbadilisha wetu.
Hii ilikuwepo hapa.
Nishabadili.
Hamna, mimi sijasomea.
Ngepi?
Toka, siingii kwenye mtego wako.
Anasomea Frenki.
Hakuna kuingia kwenye mtego wako mama.
Mabishano ya hapa ni Nora alikuwa analeta uvivu, eti anadai kwamba hajasoma script anataka asomewe akiwa on set, na ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakipinga kwa sababu mtu akiwa anasomewa script akiwa on set huwa kwa namna moja ama nyingine inamkwaza yule mtu ambaye tayari amekwisha soma script na amezielewa.
Inakata kinoma. Yaani inakata, amesoma hapo anatuzingua.
Nisome.
Oh, aturuhusu mwanangu.
Inakata wapi?
Inakata kinoma. Ni wewe umeona jana alikuwa shoot pale chini ilikuwaje? Lakini ukiwa kwa mfano tukiongea na Zebu pale one take hadi raha, yani mwanangu unatiririka tu mamake.
Na nani na Sasa watu si mnavichukia.
Alafu unajua nisikize sasa. Unajua mtu anakupa punch, anakupa punch mule mule sawa? Sehemu ile ile. Alafu unajua unaunganisha vipi?
Sasa watu si mna vitu vya kukariri.
Sio kukariri, ni kuelewa.
Test boom nani? Pablo. Test inaweza ika nani? Sina tumebadili.
Ni kuelewa script. Alafu ile ndogo.
Ah, mimi nafikiri tuelewe.
Fresh. Alafu usijifanye hivyo. Pia ngumi.
Haya, mnaweza kubishana hapo.
Hii nini?
Kimeweza kubishana ndo anashoot.
Wa hii nini?
Maliza kubishana tena kaanzisha mada nyingine kisai.
Hii nini? Hii. Eh?
Emlete. Ilikuwa hapo hivi.
Mbona kama mshale?
Hii picha mbona nzuri?
Picha nzuri. Rangi zetu.
Boom hapa Pablo.
Rangi nyeusi unajua.
Alipiga picha yule sio wewe.
Ah, nimejua rangi zinatoka nzuri kwenye kamera.
Pablo, boom hapa.
Yeke hapa.
Hizo zipo kwenye kompyuta?
Umerudi saa ngapi bwana?
Hizo picha.
Eti.
Je, hizo picha umezikopi?
Picha za aje tena?
Hizo za jana ulipiga.
Ah, mimi ndo naanza kwa mbona nashangaa?
Eh, nani futa tu nisha copy hizo.
Eh, no, umerudi saa ngapi?
Nilirudi saa ngapi nimeenda wapi? No, nimerudi muda mrefu.
Haya, wanafanya rehearsal.
Nilienda kwenda
Kasangu huyo kaenda
Umerudi muda gani?
Huyu mwanangu mziki wake.
dirishani kuangalia.
Nora, ulienda wapi?
Jamani, wewe
Kabla
niulize tena.
huyo hapo anajiangalia kwenye kioo kabisa.
Tuna shoot, zima muziki wako.
Kila mtu anatoka anaondoka. Kwani vipi?
Tuna shoot, zima muziki.
Haya. Baba, naona natoa chunusi bwana.
Ah, watu sio wanitafuta nini mimi yani jamani.
Watu gani?
Eh.
Sasa mambo yetu maana ukiwafikiria hao kichwa kitakuuma bure.
Eh, safi kabisa. Ah, tabasamu mwenyewe.
Simaliza. Can I see? Can I see?
Je,
Can I see?
Poa.
leo nataka nipige picha kama mapema.
Ah!
Sawa?
Sawa.
Hata wataka picha hiyo Nora anakuweza.
Chupa asubuhi hata kidogo.
Nora anakuweza.
Hii imeiva na waweza au?
Alafu siku zote nisikize nikwambie, Frankie, katika maisha yako muogope sana mtu mpole. Sio umeelewa? Hawa wenye midomo hamnaga kitu, hawanaga lolote, lakini mtu mpole.
Ah, hawana lolote.
Hata huyu ana nini huyo akutisha?
Huyu Nora, huyu Nora, Nora akikasirika na kuvunja vunja vimbavu hivyo.
Mimi anitishi huyu. Amvunje nani?
Mimi nakwambia siku zote muogope mtu mpole.
Mwambie akasiriki.
Nora ni mpole mpole. Yaani Nora akikasirika.
Hakuna mpole. Unaweza ukampole nguvu usiwe nayo. Wewe.
Watu wenye midomo ndo hajapewa nguvu na Mungu. Yaani Mungu akaja na sikia, Mungu akaja na gawa, agawa, aliangalia watu wapole akasema sasa nyie, Frank njoo shikie bomu.
Mimi sina mdomo, mimi ni mpole.
Eti mpole.
Hawa watu wapole tuwape nguvu.
Ah, mimi na shida gani?
Alafu watu wenye midomo, yaani wenyewe ni mdomo anakupiga kwa mdomo.
Ah, wewe ni mpole bana. Pole kabisa.
Sasa
Ndio.
Wewe Frank. Wewe Frank.
Kwani wewe ulikwenda wapi?
Jamani, wewe usiniambie nisitoke. Alafu sasa hivi unaniuliza eti nilienda wapi?
Nora.
sikiliza. No.
Ah, shitia usije kwa pale sijaonekana.
Hamna jamani, kila mtu asikilize.
Haya. Tuachane na hiyo. Hapa ananishuti mimi hapa.
Yaani
Huku pamehusika vipi muli? Au nataka tu utukatishe.
Nimeona hata kama nini.
Sawa basi umeshinda na umetukatisha tumeacha. Tuendeleeni. Ametushinda, ameshinda yeye. Subiri.
Sawa.
Bye.
Okay.
Action.
Muli wa kera bana. Nora. Unamaanisha kuwa hukutoka humu ndani?
Ndiyo jamani, sikutoka tangu ulivyoondoka. Kwani vipi?
Ah, watu sijui wananitakia nini mimi lakini. Ah!
Watu gani kwani?
Baby. Achana nao, tu focus na mambo yetu. Maana nikiwaendekeza hawa wataniumiza sana kichwa. Ah, umeshinda. Unasemaje?
Baada ya mambo yote, baada ya hekaheka zote, tukamaliza sini za chumbani, alafu zikafata sini za mlangoni, na mambo yalikuwa kama ifuatavyo.
Ndivyo. Kawa yenye ah.
Asante.
Kekuwa piga kelele.
Stand by.
Okay, na
At least kwenye hii sini mambo yalifanyika kwa uharaka zaidi. Hapakuwa na mambo mengi kama sini zilizopita. Japokuwa sio sana, kwa sababu linapokuja swala la kushuti watu wanakuwaga na mambo mengi sana kabla ya kushuti. Na ndio maana mimi nilikaa chini na kufikiri, nikaona ipo haja ya kuwaletea behind the scene ili muweze kuona matukio ya nyuma ya kamera.
Kanisani nilikuwa nataka nikuandalie kahawa. Kwa nakuuliza unakunywa maziwa au unakunywa bila maziwa?
tangu lini wewe Muli ukaniandalia mimi kahawa?
Mimi najua nakuandalia ni Nora, lakini Nora tangu alivyoondoka hajarudi mpaka muda huu. At least angerudi na anajua kabisa nataka unywe kahawa. Angewahi ili akuandalie. Hapo kuna semaje?
Yaani Script
Mania.
Unaona kama sasa umechoka na kazi.
Songo hapa.
Sasa leo.
Mlinzi hapa natafuta kazi ya ulinzi. Kama una kazi ya kunipa nipe.
Leta. Umejiandaa?
45 kitengo cha katuni.
Nyuma kamera kuna Kasongo anasimama kama script
Muandalie kahawa nasema muandalie
fanya.
Eh, muandalia basi.
Kuna Pablo kamera behind
Okay, twende.
Action.
kuna mwenyewe.
Unaona kama sasa hivi una majukumu mengi kaka. Uwaze kazi, uwaze ndoa. Una yaani ngoja.
Action.
Unaona kama sasa una majukumu mengi kaka. Umechoka na kazi, uwaze ndoa, uwaze familia. Lakini unaona mwanamke wako kaondoka bila hata kukwambia. Mimi naona haijakaa sawa kabisa. Ndio maana nikaona nikuandalie kahawa.
Kwenye episode ya 37 ya Albastini, miongoni mwa sini ambazo nazipenda ni pamoja na hii hapa ambaye Muli aliumbuka baada ya Nora kumwambia mwandalie ya kahawa, kwa sababu Muli alikuwa anadhani Nora bado hajarudi, lakini kumbe Nora alikwisha rudi na yupo ndani.
Masikini sio kilema, hata kokoto alisema licha yote, ila bado mi moyo wangu inaniuma.
Anakushuhudia anasema kokoto.
Napitia magumu sana.
Vijana kama jiwe wanaopiga kokoto afu na mwanya wanapitia magumu sana.
Na sasa kwa kidoti.
Who is Kidot?
Mrs. Nani?
Dada ya makeup.
Dada ya makeup. Wewe mbona umenitoa?
Kaumbea umezidi.
Nani huyu?
Na wewe nini babu?
Mimi?
Eh. Umbea tu.
Za kokoto.
Kokoto mwenyewe, Kokoto Master.
Wewe ndio Kufunza kokoto.
Eti Kokoto Master ni nani friend? Wewe Kokoto Master ni wewe.
Wewe ndio umefunza kokoto.
Wewe ndio umekuja kupiga kokoto.
Umeanza kufunza Pablo.
Dada hujamaliza? Dada nakukubali sana. Dada mimi nakukubali sana. Mimi nakukubali sana. Nitakupa zawadi. Birthday yako nitakupa zawadi.
Huyu msanii anaimba bila kufumba macho. Wala nasoma.
Mimi nakufanyiwa hivi, mimi nakufanyiwa hivi guys. Huyu mtoto mpuuzi huyu. Huyu mtoto atamnyonga.
Kisai anaimba bila kufumba macho.
Kisai kaiposti status hapo.
Sijaposti mimi, kaposti yeye.
Wewe.
Sijaposti mimi.
Ah, wewe kumbe.
Cheki meno alivyowekwa kake. Ili toto jinga sana ili. Yaani nikosaga kazi ninafanya
Huyu kijana bana anaenjoy sana kuedit, na kama akiwa hana kazi yoyote basi anachukua picha yoyote anaanza kuiedit na kuitengeneza anavyotaka yeye. Basi hapo hivi akachukua picha yangu akaitengeneza kwenye mfumo wa video.
Kwa nini nakuchanganya?
Wewe unazoea Muli akujibu vibaya.
Nenda bwana. Hapo nimemjibu vibaya gani?
Umemfokea, umemsuffocate.
Kwa mimi nisikie na script.
Kaka, sasa nyimbo mnaweza kuweka mambo.
Wewe umesema nisikae nao.
Mimi ndo nimesema.
Ah, stand by tayari mshaambiwa.
Jamani, wangapi wametambua kuwa Muli ni mwongeaji sana? Okay, tujuane kwenye comment hapo.
Oya, Pablo, wanadeka kuna wakati wanakunywa aloe vera ili wewe.
Eh, baba wewe. Kunywa na wewe.
Mimi nimeambiwa
Watu wengine wanaunyawa kwa sababu ya
Bwana eh.
Usitumie.
Na hapa ndipo matatizo yalipoanzia. Ili tushuti ilibidi itumike nguvu ya ziada.
Shutini basi au sio? Subiri, subiri, subiri. Subiri, subiri.
Stand by. Serious. Action.
Tushuti.
Action.
Mimi ana ucheshi.
Nani jamani, kama mnanipiga.
Stand by.
Ah, tena.
Serious. Action.
Anaanza kuongea huyu.
Wewe
Ndio, najua najua.
Ah,
Sasa kaa kimya.
Akiwa na aibu.
Twende.
Cheka.
Twende.
Action.
Nimeshapewa action lakini bado anabishana.
Action.
Jamani, naendelea kuwapa siri. Wakikutana Muli na Nora on set mpaka mshuti inabidi mtumie nguvu ya ziada, inabidi muwe serious kwa kweli, kwa sababu wanapenda kucheka, wanapenda utani, mpaka waje washuti mnatumia muda mwingi sana. Hapo ilibidi mimi niwe serious kidogo.
Nora, si ndio?
Jamani.
Na nikishagombana kwa nini unakuwa kelele? Bado naongea mimi.
Stand by.
Kama umeishia.
Serious.
Okay.
Action na shot.
Wewe Muli, kwa nini unakuwa mchonganishi kiasi hichi? Na nia yako ni nini hasa? Au nia yako ni kuona mimi nagombana na Nora? Na nikishagombana na Nora, wewe unapata faida gani?
Unajua kisai kama anamaliza kuongea hivi kumbe bado anaendelea kuongea.
Ah, twende.
Action.
Tena jamani, msamehe, huenda labda alihisi nimechoka. Kwa kuwa leo nimelala chumbani kwako, basi siku nzima hajaniona.
Hapana baby. Huyu atakuwa na jambo. Okay? Hapana baby. Huyu atakuwa na laki jambo. Sasa nasema hivi, kuanzia sasa hivi nenda ukabeba kila kilichokuwa cha kwako na uondoke humu ndani.
Basi kama mnavyoona hapo, madini yalikuwa kichwani, kwa hiyo ikapigwa one take mwanzo mpaka mwisho, madini tu anashuka, watu wanatiririka tu, madini madini madini, mpaka tukamaliza hiyo scene.
Sawa. Kwa hiyo familia yako, nimeongeza maneno afu nimebidi yakumbuke. Kwa hiyo familia yako ambayo ndio imekuwa kama nguzo ya wewe kujidefense ndio iliyokutuma uje uharibu familia za wenzako, si ndio?
Ndio.
Hapana, nimesema ondoka Muli.
Niondoke sasa nitafanyaje?
Anaanza nani? Wanaanza sisi. Wewe siku zote hawezi kuanza wewe, sawa? Lazima nianze mimi.
Kwa kuwa ukisaiwani.
Kwa sababu mimi ni kisai. Ndio ni kisa.
Yaani wewe siku nikipewa fursa ya kukupiga wewe.
Na huwezi kuipata.
Wewe unampiga bosi wangu.
Na huwezi kuipata.
Bosi.
Bosi mimi ananipa.
Jamani, nadhani mmemsikia Muli anatamani na yeye apewe sini ya kunipiga mimi. Je, itawezekana? Hem, tujuane kwenye comment. Mimi na Muli tunaweza tukakutana, Muli akanikanda akanioshea kama ilivyokuwa kwa Pablo na watu wengine. Hem, tujuane kwenye comment.
Unaitwa Sara.
Nishabuvuoni mimi na wewe. Watabidi tuimbe remix ya sikupendi, sikutaki, nishabuvuoni mimi na babu akanyaga. Tena.
Je, nani anamjua? Jua sana.
Hebu nyamazeni. Basi punguza jazba, ujue leo ni siku yetu ya furaha.
Ndio imeisha?
Baadaye.
Kwa na jazba mzee.
Ah, twende.
Ah, sawa.
Action.
Basi punguza hasira, usiwe hivyo jamani.
Okay, sawa.
Sawa, basi mimi naenda chini mara moja. Jamani, eh?
Eh.
Nini?
Piga kati moja sawa?
Sasa ndio hiyo.
Si ndio hiyo hiyo Pablo?
Ndio hiyo hiyo Pablo.
Amna mimi nilikuwa mbali kabisa. Yaani nimeshuta lakini si.
Unamwaza demu wako, unamwambia yupo amemwacha.
Stand by.
Okay, sawa.
Eh, basi jamani nini? Ngoja. Basi jamani, basi punguza hasira, usiwe hivyo jamani.
Action.
Basi punguza hasira, usiwe hivyo jamani.
Okay, sawa.
Sawa, mimi
Cut. Hebu mlisogeze mbele. Sogeza kabisa, lisimamishe hapo katikati yao.
Pablo amepanga kukumaliza.
Eh? Eh. Stand by.
Okay.
Action.
Basi usiwe na hasira, usiwe hivyo jamani.
Okay, sawa.
Sawa, mimi naenda chini mara moja, then narudi tujadili.
Sawa.
Na baada ya hii sini ndo tulikuwa tunamaliza sini za chumbani na sini zangu ambazo zilikuwa zinanihusu mimi, Nora pamoja na Muli.
Na kule mvwaji.
Usirembue bana.
Na kule mvwaji.
Sasa unarembuaje hivyo? Utataka nicheke mimi.
Wewe kule mvwaji. Nakwambia mtu.
Haya.
Stand by.
Usirembue bana.
Miongoni mwa watu ambao walifeli episode ya 36 na 37 ni pamoja na huyu mlinzi. Walidhani Nora wamemfungia nje, kumbe Nora amesharudi ndani kitambo. Yaani kwa watoto wa mtaani tunasema kwamba Nora amewachezesha mchezo wa kanyaboya. Yeye anawaza nyama nyingi tu, kumbe hajui Muli tayari anajua kwamba Nora yupo ndani na Muli tayari amekwisha umbuka. Yeye hajui chochote huyo mlinzi bana.
Kirudi nitamfungulia.
Mjinga nini? Yaani wewe hauna akili hata kidogo yani.
Rudia.
Nirudie.
Na yote nitakufungulia. Action.
He? Yamekuwa hayo tena. Sasa sikia, si unajiona mjanja? Nora kirudi nitamfungulia.
Mjinga nini? Yaani hauna akili hata kidogo, mjitu mengine bana.
Au kweli sina akili? Muli kweli.
Kwani wewe una akili Mungu?
Ni amuri.
Eh.
No, unacheza michezo hivyo.
Yaani, ipo siku yangu tu inakuja.
Unafikiria mtu lini? Nora mwezi.
Siku na msurprise ule Nora wenu.
Nora mwezi.
Muli mbea.
Yaani wewe mwezi.
Nimeacha, nimesema.
Mipango yote ambayo umeyapanga.
Nimeacha, sitaki tena maswala.
Nimesema nimeacha, hata sifanyi tena.
Silent killer. Alafu naona anapita mtoto mzuri.
Yaani mimi mtoto mzuri kwamba ni mdogo, yani mtoto anadharau. Takuja nimpige baba yenu.
Wewe mwezi.
Na hapa tulikuwa tunaenda kushuti shot ya Nablo kuondoka kwa Pablo, na Zebu alikuwa miongoni, Frank, Pablo, kameramani wetu, na mimi pia nilikuwa behind the camera nikiwa na shuti matukio yote ambayo yatatokea kwenye hii scene. Na kama mnavyojua hii scene ilitakiwa kuonekana Nablo tayari anataka kuondoka. Kwa hiyo tulivyofika tu ikatakiwa watu wote waanze kupandisha vitu haraka haraka ili scene ishutiwe.
Aya, kamshikie je vitu.
Nimekuja na dunda dunda nitaka kidogo nidondoke.
Kamshikie vitu je aruke. Cheki cheki.
Ah, sijawahi enda kwenye guta jamani.
Unajua panda kwenye guta?
Hamna.
Katika maisha yako yote hujawahi kupanda guta?
Ah, sijawahi panda. Mimi nasikiaga tu. Sasa huku kuna milima milima nataka nidondoke. Bora hata mtu akikaa hapa mbele.
Eh.
Nyuma.
Mbele mbele hamna shida, mbele si unasema kushika nini? Eh, kibonge.
Kidogo hapo.
Huyo jamaa. Kibonge kameramani. Hivi kwa nini makameramani wanakuwa vibonge?
Hata jai shuka guta. Maana ni kibonge. Wakujibu hapo.
Kwa nini makameramani wote ni vibonge? Au madirector?
Wakujibu hapo. Mimi sio kibonge.
Wewe kameraman, wewe ni editor. Au na wewe soon utakuwa kibonge tu very soon.
Mimi kameramani wa simu. Pablo sio kibonge.
Pablo.
Wewe kameramani lakini sio kibonge.
Wewe mimi kameramani.
Vitu vya magari vishapakiwa?
Eh, kinaonekana kishapakiwa.
Vitu vya magari vinasepa.
Eh?
Vinaonekana tu baadaye anaondoka na Vera.
Hivi anaondoka. Skip. Nadhani vinashushwa, Pablo atavishusha.
Au inaonekanaje? Atashusha.
Eh.
Feki.
Frank msaidie.
Napi watu tusaidiane.
Ah.
Wazee kimbia. Kimbia mbio mbio, kimbia.
Kiti kiko wapi jamani?
Pitia basi. Ndio cha kufanya ni nini? Jamani, hapa ndo Vera anahama anaenda kwake. Kwa tipwa tipwa lake.
Usio akasema
Sina anza kitanda Pablo.
Kitanda amemwambia.
Godoro litachafuka hilo.
Ishachafuka sana. Yaani kwanza imeweza kushukiwa. Kila siku linafunguliwa na kufungwa.
Kama kitambaa chake ndio hii ya kuonyesha.
Usiweke chini. Ongea akaonekana onekana sababu yenyewe sio
Ah, akaonekana, yes.
Sasa hamna viko vingi.
Mtu mwenyewe mwamaji basi. Uko wapi anayehama?
na si.
Guys, ndio ilikuwa shoti ya Vera kuhama. Wa chumba kikiwa hakina kitanda kibaya. Chumba kikiwa hakina kitanda kibaya yeye. Acheni utani basi, acheni masiara. Chumba kilikuwa kizuri lakini kikiwa hakina kitanda kibaya. Ah, kadondokewa.
Imebadilika ghafla.
Mwanangu una afya. Hiyo mnabeba wawili. Ah, twende.
Ila tu baba usikate yangu. Nenda bei shemeji. Chombo ajabu.
Shika bwana twende.
Milioni 3,60,000.
Cheki cheki wale mabeba utafikiri nani? Utafikiri oh, hii hapa mwanangu.
Ah.
Wewe usitogeani. Yaani una afya mdogo wangu.
Haya, walikopa upatu sasa.
Eti ana afya kweli, sina afya.
Alikopa upatu.
Sasa
Alikopa upatu sasa amekuja kuzomba.
Wewe ichomeke pale nani?
wamejia
Ichomeke hapo hivi.
Sina afya kweli.
hawajaona vya kuchukua zaidi ya kitanda.
Sasa mnakopaje upatu?
Alafu walikadiria. Walikuwa wameshaipigia mahesabu.
Wanakuja kuangalia vitanda kwanza au vitu unavyomiliki.
Yaani ni sini kali.
Nasikia dereva guta yaani yeye siku anakopa tu akaambiwa wewe kata atakupigia simu muda wote.
Eh, wanaangaliaga tu kwanza una nini?
Wanaangalia mtu sura tu wanajua kabisa huyu hawezi kulipa.
Sasa wewe dereva kata kuna vitu vyetu.
Au ukikopa wewe anakupata anatoa.
Lakini kirahisi rahisi kwa sababu itembee.
Anaitwa ni Pablo peke yake.
Eh.
Anaitwa ni Pablo peke yake, kumbukeni.
Kwa mseke kekeni ovyo ovyo ili rahisi tu kutoa.
Kuweka tumemsaidia, kuweka tumemsaidia ila kutoa anatoa peke yake.
Hamna tutamsaidia bwana itakatwa.
Hakuna anayemsaidia. Hamna ikati, apambane. Ehe, msaidie.
Ona tu vile yuko juu ya guta anataka kuondoka.
Kitambaa. Eh.
Kwa hiyo maana kama vitu vimpakiwa na maana aliweza kubadilisha na nguo.
Asibadilishe hivyo hivyo. Eh.
Sawa? Njoo usibadilishe.
Baada ya muda mrefu jamani, mjamuona Mashavu akisimamia kazi, leo ndo anasimamia. Mashavu kama Mashavu.
Mashavu kama mashavu sio shida zangu.
Dada alionenepa, director amenenepa.
Nakula na shiba kwa nini sinenepe nyie?
Director anatokaga vitambi.
Madirekta anatoka vitambi.
Kwa nini? Tupeni zile mafanikio wa director na sisi tuambie kwenye director.
Kazi yetu sio kubwa, ni kudirect tu pale vile unakaa.
Yaani nimeona Veranda anaondoka anamwacha Pablo jamani.
Ukikutana na watu ambao wanajua cha kufanya, kwa hiyo unakuwa ni aumizi kichwa.
Kweli kabisa.
Niko na timu kali, timu inajielewa, timu inajitambua nini. Kwa hiyo siwezi kukonda.
Udirect sana yani.
Yaani
Unaelekeza tu hapo Pablo sijaipenda badilisha. Hapo Veranda sijapenda badilisha.
Naambia tu hapo tabasamu, hapo mkumbatie kwa nguvu yani unajua. Yaani sini nyepesi nyepesi.
By the way, jamani, by the way, kitu msichokijua kwamba Zebu anapenda sana scene za romantic.
Napenda sana yani.
Anapenda alafu anadirectigi sana yani. Hapo mimi sijapenda. Jamani, Veranda ndo anaondoka geto kwa Pablo guys.
Hapa muongee.
Ongea.
Ongea. Vera, naomba tuzungumze.
Dereva, twenzetu.
Dereva twenzetu.
Yeye anakuambia tu twenzetu.
Mimi nikakaa wapi mbele kwa dereva?
Utakaa mbele kwa dereva. Sema ukaa ipo.
Pale.
Hapo kati naanza wewe panda. Anza kupanda. Dereva kidogo tunaanza panda, unapanda.
Dereva anawasha huyu Pablo anatokea mbio.
Basi subiri tuseti boom.
Boom boom master, boom master, kokoto master. We here. Pablo kauliza format. Format. Ushahidi upo. Format Amesema format, ushahidi upo.
baba. Zote.
Utanitafuta huko. Utanitafuta sawa? Ukitaka ushahidi. Kasema format.
Tulipo eh. Tuangalie shiti yako.
Jamani.
Jamani ndo naenda. Simtaki tena Pablo. Pablo kwa nini anipige pige kila siku?
Wameachana.
Tumeachana.
Umesikia dada? Wadada wafupi pale nyumbani kwako wanabana mpaka vijora.
Hapana, hii ni fashion wewe. Kuna bana, hii ni fashion, sawa? Hii ni fashion.
Usijali.
Linyama nje.
Alafu wadada wafupi pale wanapenda kuvaa nguo sare.
Twende.
Naomba niwasomee comment ambayo
Mmoja akasema no, naomba nipatie wa mwanya siwezi
Zebu. Kijana wako kapata watu kule comment zake. Comment zake Kisai tunaomba Kisai, mimi siwezi kuishi bila huyo mwanya.
Kijana wangu ana mwili wa mapenzi, sio mbaya.
Kijana Kisai mimi namtaka huyo mwanya. Mimi mwanya tu niachieni. Yaani watu wote wanamuona mwanya tu. Comment zote wallahi Peter. Comment zote mwanya. Jamani nitakuwa sijamtendea haki bila kumuonyesha mwanya. Mwanya huyu anapenda kucheka cheka cheka cheka. Cheka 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 anapenda kucheka.
Na hapa nimewaletea sini yenyewe ambayo ilikuwa inatakiwa kushutiwa. Ni hiyo hapo.
Kabla ingia.
Subiri kwanza. Bela samahani, naomba ushuke.
Dereva,
Tulia, subiri. Bela, tafadhali naomba toa vitu vyako tuzungumze na wewe.
Tuzungumze nini? Wewe huwezi kuzungumza na mimi, sawa? Dereva, tuondoke.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Bela.
Vera hataki kuelewa hata kama ni sini. Vera, mbona umekasirika kweli?
Nenda kwenye uhalisia jamani.
Anasema uhalisia. Umesema vizuri.
Mbona kama hivyo mtaki kweli?
Vizuri sana.
Guys, mambo ni mengi kwa kweli tukiwa tunashuti. Kwa hiyo mashabiki zetu, mnapoona kazi inachelewa, mjue kwamba tukiwa location huwa tunapitia wakati mgumu sana kuandalia kazi. Huwa tunafanya vitu vingi sana ili kazi kuwa bora. Huwa tunatumia vitu vingi sana ili kufanya kazi iwe bora. Endelea kutizama, endelea kujifunza, endelea kuburudika.
Wewe vipi?
Hapo hapo.
Usimlambe kofi.
Action. Nisikilize. Naomba nisikilize na jambo la muhimu sana.
Hilo tukio mnaloliona hapo ni baada ya Pablo kumshusha kwa haraka Nablo kwenye guta, basi nguo yake ikanasa kwenye guta. Ina maana kama angetumia nguvu basi angemchania au angemdondosha.
Sikilize Bella. Naomba kuna jambo la muhimu sana nataka unisaidie.
Hebu niache huko. Nisaidie nikusaidia nini? Sina cha kukusaidia, sawa? Dereva, tuondoke.
Basi hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Pablo na Nablo wakawa katika harakati za kuweza kumada script zao. Naomba nitumie fursa hii kuwatambua watu wangu wa nguvu sana, watu wangu ambao mmetenga muda wenu kufuatilia, kutizama behind the scene na kusapoti hichi ambacho ninakifanya. Muendelee kufanya hivyo, muendelee kusapoti kazi zetu, muendelee kusapoti kazi zangu, muendelee kusapoti behind the scene, kwa sababu kadri mnavyozidi kutizama ndivyo mnavyozidi kunipa mimi nguvu ya kuendelea kuwaletea behind the scene nyingine nyingi zaidi na nzuri zaidi. Asanteni sana, nyinyi ni watu muhimu sana kwangu.
Hapo na denoise tu bana.
Ya nini ya kuleta chukua ile.
Oya, alisema hata denoise za nani? Za kuku ziko nyingi.
Hapa tu hapa. Au nenda wapi, nenda wapi. Okay. Action.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Vera, naomba ushuke tuzungumze kwanza.
Nani kivuli, naona kivuli hapa, si ni kivuli cha nini?
Boom.
Boom wewe nadhani. Ah, okay.
Usho boom.
Shushe tu hapa
basi hapa. Sio chini.
Ah, turudie basi.
Asante.
Basi
Atende.
Hii nzuri hii.
Twende.
Stand by. Action.
Vera, naomba ushuke mara moja tuzungumze.
Nimeshakwambia sitaki. Dereva, twenzetu.
Nasema hivi, hapa kuna kuondoka. Nataka nikague kwanza vitu vyangu kama hujaniibia.
Kwa vitu gani? Kile kidole chako cha mbavu za mbwa kilichokuwa chembamba kama ulimi. We.
Vera.
Vera, tafadhali shusha vitu vyako tuzungumze.
Vera, tafadhali naomba ushushe vitu vyako tuzungumze.
Nimeshakwambia sitaki. Dereva, tuondoke.
Mazungumzo, ukurasa mazungumzo kati yangu mimi na wewe umefungwa.
Twende.
Hapo.
Action.
Ukurasa.
Anza. Vera, tafadhali naomba ushushe vitu vyako tuzungumze.
Vera, tafadhali naomba ushushe vitu vyako. Vera, tafadhali naomba ushushe vitu vyako tuzungumze.
Ukurasa wa mazungumzo kati yangu mimi na wewe umeshafungwa.
Sasa na mimi nasema vipi? Nasema.
Sasa mimi nasema hivi, hapa uondoki. Ukurasa wa mazungumzo ndio kwanza umefunguliwa.
Sasa mimi twende.
Action.
Sasa mimi nasema vipi? Hapa uondoki na ukurasa wa mazungumzo mimi na wewe ndio kwanza umefunguliwa.
Dereva, twenzetu.
Unaenda kwa nini?
Fungua chomoa.
Kufikia hapo mimi nakuwa sina la ziada. Naomba nichukue fursa hii kukushukuru wewe uliokuwa na mimi kuanzia sekunde ya kwanza mpaka sekunde ya mwisho. Wewe ni mtu muhimu sana, wewe ni mtu makini sana kwangu na kukubali. Endelea kusapoti, endelea kuwatch, endelea kufuatilia kazi zetu. Asante.